Haya, Zakayo mwenyewe kwa Twitter anasema hivi. Vile wanaongea ndio watu wamechukua akaandika kwa Twitter, anasema hivi: "Those with the payslip are lying to those without payslip because they don't want the housing fund life educated from their adapted from their salary. They want the jobless to continue struggle." Hivyo ni vile anaandika. Kuna jamaa ameandika hapa, "After the hustler versus dynasty nonsense, we moved on the salary versus unsalary." Yeah, so jamaa anamquit. Hai, anasema wale ambao analipa mshahara wako na pay slip wanadanganya wale ambao hawana pay slip, wataki pesa zao ikatwe 3% ile kujengea wale ambao hawana nyumba, wajengee wale ambao hawana nyumba. So ndio jamaa anasema, jamani, tuingie hapa matajiri versus maskini. Sasa hii imerudi wale wako na mshahara na wale hawana mshahara. Huyu ndio sasa naitwanga bottom up. Huyu ndio sasa naitwanga mtu wa kuuza kuku. Huyu ndio alikwambia nyinyi aliuza kuku mpaka akakuwa tajiri. Huyu ndio aliwaambia aliuza kuku mpaka akakuwa vice president. Huyu ndio aliwaambia nyinyi aliuza kuku mpaka amekuwa president. Na anasema hiyo kuku ndio bado anauza. Anasema hiyo ndio malisa amemelea. Ndio huu unasikia. Alituambia tajiri versus maskini wakati alikuwa na kampeni. Tajiri maskini ilikuwa ni yeye, matajiri ilikuwa ni Raila. Akakuja sasa anatuambia wale wako na masalary na wale hawana salary. Wale hawana salary wanasema na kina nani? Mama mboga. Wale wako na salary wanasema na kina nani? Akina Raila na Uhuru. Yeye hana salary, yeye pia ni mama mboga. Sasa anasema wale wako na payslip, anadanganya wale hawana payslip. Wale ambao wako na payslip wataka wakatwe 3% ile kujengea watu wa nyumba. So mimi nauliza, jamaa alisoma, akalipa school fees, akatafuta kazi, akapewa kazi, akakuwa na payslip. So yeye akatwe pesa zake ikuje saidia mtu mwingine, na hiyo ni jukumu ya serikali. Jukumu ya serikali si kukata mshahara ya watu ikuje saidia watu. Jukumu ya serikali ni kutoa au kutoa idea ambao anaweza saidia wananchi yake ili kutoa maskini. Njia ya kutoa maskini Kenya ni rahisi sana, si kukata watu 3% kwa mshahara yao, si kuongeza ushuru kwa Kenya. Ni simple way. Kila siku nyinyi ukienda makanisa una donation 1 million. Kila siku nyinyi ukienda mashule una donation 3 million. So hizo pesa singefanya kazi zingine ya.